Kataa dawa za kulevya. Arusha bila dawa za kulevya. Tunashukuru mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya kwa elimu hii. Tunaenda.
Mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini hii leo imefanya tukio kubwa baada ya kuwakutanisha vijana kutoka Arusha ambao wanafahamika kama Macharia Ara, ama wengi wanapenda kuwaita Macharia Arusha. Vijana hawa wamekuwa na utofauti mkubwa kutokana na maisha yao, kuanzia mavazi, lakini lugha ambazo zimekuwa zikitumika. Sasa mamlaka imefanya jambo hili kubwa ili kuwahamasisha kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo bangi pamoja na mirungi.
Kwa jina anaitwa Shabani Miraji, ni afisa kutoka mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda kaskazini, nasimamia upande wa elimu. Nazungumza kwa niaba ya Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo. Mamlaka ya kanda ya kaskazini ni kanda ambayo imeanzishwa kwa mkakati maalum ambao kwamba hii kanda kaskazini ambayo ina mikoa minne: Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara, ni miongoni mwa mikoa ambayo kwamba inaongoza kwa matumizi na kilimo cha dawa za kulevya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika maadhimisho ya kupinga dawa za kulevya mwezi Juni mwaka 2023 alishauri kumshauri Kamishna Jenerali aimarishe hizo ofisi za kanda. Kwa sasa hivi tuna kanda tano: kanda ya kati Dodoma, kanda ya Ziwa Mwanza, kanda za juu kusini Mbeya, kanda ya kusini Mtwara na kanda ya kaskazini ambayo hii inaongozwa na kamishna msaidizi. Na kwa muda wa miezi mitatu mpaka sasa, kuanzia Septemba hadi sasa, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tumefanikiwa kufanya operation zaidi ya 14 katika maeneo mbalimbali ya Arusha. Tumefanya operation Lesnoni, tumefanya operation Kisimiri, tumefanya operation Arusha mjini, tumefanya operation huko maeneo yote ya kuzunguka Arusha, Kilimanjaro. Na katika operation hizo tumefanikiwa kukamata magunia mengi sana ya dawa za kulevya. Kwa mfano eneo la Arumeru tulikamata zaidi ya magunia 237 na mbegu za bangi zaidi ya kilo 310 ambazo tuliteketeza kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo mamlaka operations zinaendelea, idara ipo macho, lakini vile katika eneo la elimu tumefanya mambo makubwa, tumeelimisha shule nyingi, tumeelimisha taasisi nyingi, tumevifikia vyuo kwa kushirikiana na TAKUKURU pamoja na shule za msingi na sekondari, na tumefikia maeneo mbalimbali. Sasa leo tupo hapa, tumefikia kundi la waraibu wa dawa za kulevya ambao tumekutana hapo, waraibu zaidi ya 150 tumekutana nao katika chuo cha Arusha Technical. Baada ya kuona taharuki baada ya kifo cha Ali Dangote, baadhi yao waraibu waliandamana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukaamua tuwakusanye kwa pamoja, tumewakusanya eneo hili na leo tumewapatia semina kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Waraibu waliokuwepo hapa zaidi ya 150 ni waraibu ambao bado hawajaingia katika tiba. Kwa hiyo tumewafundisha madhara ya dawa za kulevya, lakini vile vile tumewaita katika tiba. Na serikali ina tiba kuu tatu. Tiba ya kwanza ni tiba ya methadone ambayo inatolewa bure. Mpaka sasa hivi tuna mat clinic za methadone 16 nchini. Zilikuwa 15 na 16 mpya imefunguliwa Morogoro, haina hata wiki. Lakini vile vile kwa kanda kaskazini ziko mbili, tunayo Mount Meru na tunayo Bombo Tanga. Lakini vile vile tunazo soba 53 nchi nzima. Kwa kanda ya kaskazini katika tiba ya pili ya Sober House ziko 24. Na tiba yetu ya tatu ni vitengo vya afya ya akili ambao zipo hospitali zote za mkoa, hospitali zote za wilaya na hospitali zote za mkoa, wilaya na hospitali zote za rufaa. Kwa hiyo tumewaita katika tiba na wote wameonyesha mwamko mzuri, wako tayari kuachana na matumizi na biashara dawa za kulevya ili tupate Arusha iliyokuwa clean, ili tupate nchi iliyokuwa clean, kwa sababu mapambano ya dawa ya kulevya ni endelevu. Serikali iko macho. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu yuko macho na anatoa fungu jingi sana katika kuwatibu, katika kutoa elimu, katika kuendesha operation. Waziri Mkuu ambaye ni kinara vile vile yuko macho, anatoa ushirikiano mkubwa sana. Waziri wetu katika wizara hii ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama yuko macho. Ofisi ya kanda kaskazini iko macho. Kwa hapa napoongea kuna operations zinaendelea maeneo mengine. Kwa mtu yeyote anayejihusisha na uhalifu wa dawa za kulevya tunamuonya, tukimkamata hatuna masiara. Lakini vile vile tunawapatia namba yetu ya bure ya 119. Kukiwa na jambo lolote piga namba hiyo muda wote, taarifa zako zitahifadhiwa, hazitovuja na tutawashughulikia. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.
Mmetumia wasanii, labda lengo ni nini?
Lengo la kutumia wasanii kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii, ni watu ambao kwamba wana audience kubwa, baadhi yao ni celebrate, watu wanawapenda, ni role model wao. Kwa hiyo tunaamini kutumia wasanii tutapata kuwafikia kundi kubwa sana la watu. Unaona vijana anavaa, anafanya mambo ambayo kwamba kumuuliza kwa nini unafanya, nimeona Diamond, nimeona Mtu fulani. Kwa tunaamini wasanii watatufikishia ujumbe. Na hapa katika waraibu hao habari nzuri, wapo wenye vipaji. Tuna hapa Chuga Dance, tuna wasanii ambao ni waimbaji, wanaodance, waigizaji. Kwa kama mamlaka ofisi ya kanda kaskazini tumejipanga kuwasaidia na tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, nao tunashirikiana nao kiwango kikubwa. Na watu wa utamaduni, kuna mfuko wa utamaduni. Kwa hiyo na sisi mamlaka tuna fungu tumeliandaa. Kwa hiyo hapa tutawaambia kwamba tutatolea single kwa wenye kuimba, wenye kucheza tutawasupport kwa kucheza. Kwa wote wasanii tutawasupport. Dawa ya kulevya aina ya mirungi ni dawa ya kulevya inayopatikana nchini. Kwanza hili ni zao ambalo linalimwa hapa hapa nchini. Kuna bangi, kuna mirungi, lakini heroin na cocaine zinapatikana nje ya nchi. Kwa upande wa mirungi kwanza una kemikali mbili. Kuna kemikali moja inaitwa cathinone na pia inaitwa cathine. Hizi kemikali ni kali sana. Kwanza zinaharibu meno, zinasababisha mtu meno yake yanaoza, lakini vile vile sumu zake ni kali, zinaharibu ini. Mama mmoja katika viwanja vya Sabasaba tunatoa elimu, alikuja kuomba msaada mamlaka. Mume wake alikuwa dereva wa malori. Kwa hiyo alikuwa anatumia mirungi ili aendeshe muda mrefu, lakini mwisho wa siku inapelekea ajali. Wengi dereva wa malori wakifikia eneo la pwani karibia Dar es Salaam, anasinzia kwenye steering, anapinduka kwa sababu mirungi ilimkosesha usingizi. Lakini inaua ini, lakini vile inapunguza nguvu za kiume. Nguvu za kiume kuna homoni inaitwa testosterone inapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini vile vile hii inasababisha bawasiri kwa sababu maji yanakauka mwilini, kwa mtu anapata choo kikavu, mwisho wa siku anaenda kupata bawasiri. Kwa hiyo ni miongoni mwa madhara machache ya mirungi. Sisi tunadili na watu wote. Yaani lengo la kutoa hii elimu ni kuhakikisha kwamba tupate matumizi, lakini vile vile hatupati biashara, kwa sababu mamlaka yanafanya kazi kwa mikakati minne kwa ufupi. Mkakati wa kwanza ni kupunguza upatikanaji wa dawa za kulevya, hapo ndio tunafanya operation maeneo ya nchi nzima. Kwa hiyo sisi tunaendesha taarifa zetu kwa, yani shughuli zetu kwa taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo tukihakikisha tumepata taarifa ndo tunaenda. Sasa kitokea mtu amepitisha na tujapata taarifa, kwa hiyo inakuwa mchakato kidogo mgumu. Kwa hiyo sisi cha kwanza tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama maeneo yote ya mipaka na airport. Kwa hiyo tukipata taarifa mtu amepitisha mzigo, lakini vile tunafanya ukaguzi wa kushtukiza. Kwa hiyo sisi tunachohakikisha ili mtu tusimuonee, tupate ushahidi. Kwa hiyo ukiona mtu imetokea amepitisha, ima hatujapata taarifa, ndio hivyo. Lakini tukipata taarifa, tukapata ushahidi, mtu tunamkamata na tunamwarrest. Kuna watu wanakamatwa China, wanakamatwa Hong Kong, alipita na mzigo airport tukamuona, lakini tuta delivery control. Yaani tunamuona anapita na dawa za kulevya lakini tunamwachia. Tunahusiana mamlaka ya kule labda China, kuna mtu amekuja na dawa za kulevya, tuone mzigo unafika wapi, akifika hotelini unamfuatilia mpaka anaenda na kamatwa. Kwa hiyo si hatumwachi mtu. Kuna mtu bado ima ushahidi haujakamilika, unamvizia ingie kwenye target tumkamate. Na wapo wafanya biashara kubwa kama Shikuba, Kiboko. Ni watu wanatupa taarifa ni hao watumiaji. Kama mtu alitumia amechoka anataka kuacha, wanatupa taarifa. Kwa kila mtumiaji akitupa taarifa tunaifanyia kazi, tunaenda eneo tunawakamata na operations zinaendelea. Kwa watumiaji ni miongoni mwa wale wetu wakubwa kutupa taarifa, na watu wa usalama, TC, vyombo vya ulinzi, polisi, watu wa migration. Kwa hiyo tunaendelea na taarifa zetu, tunachukua tunazifanyia kazi.
Majina naitwa Dr. Salum Said, mkuu wa kitengo cha kutolea huduma saidizi kwa uraibu wa dawa za kulevya aina ya methadone katika hospitali yetu ya mkoa wa Arusha, Mount Meru. Tatizo la dawa za kulevya kwa Arusha ni kubwa na likiongozwa na bangi, fuatiwa na pombe, lakini pia heroin, sigara navyo vinafuatia na mirungi huko nyuma. Changamoto kubwa kwa sababu ya mkoa wa Arusha imepakana na nchi za jirani ambayo baadhi ya dawa hizi ni halali. Kwa hiyo pigo au athari ya dawa za kulevya katika mkoa wetu ni kubwa. Kwa hiyo kama kitengo mpaka sasa tumeweza kuwafikia watu wengi zaidi ya 600. Sawa, kwa kipindi cha miaka miwili na miezi kama 10 mnaweza kuona. Kwa hiyo matibabu haya ni muda usiopungua miaka miwili. Sasa ukiangalia kama ni muda usiopungua na miaka miwili, lakini ndani ya miaka hiyo miwili umeshatimiza 600 na kitu, unaweza kuona ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo enrollment au usajili wa watu uko juu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na mimi nawashukuru kwa sababu ya nafasi ya kuweza kutoa uelewa. Kwa hiyo ni chansi kubwa ya wao na wao kupata fursa ya kujidhatiti kwamba kujicommit kwenye matibabu, kwamba naingia kufanya matibabu. Kwa hiyo
Dokta, mtu anaweza akajiuliza ukisema unamtibu mtu wa dawa za kulevya, yani anatibiwaje? Hebu tupitishe.
yes. Sasa matibabu ya dawa za kulevya, kama nilivyosema, dawa za kulevya ni nyingi, huwa zinatibiwa kutokana na nature au aina ya ile dawa husika. Methadone Ambayo ndio kitengo nilichopo, kinatibu dawa za kulevya aina ya afyuni, kwa Kiswahili opioids ni Kiingereza, sawa eh? Kwa hiyo afyuni ni dawa kama kuna dawa za tiba ambazo zimechepushwa, kwa mfano pethidine, morphine, tramadol, lakini pia methadone inaweza kutibu changamoto ya uraibu wa heroin. Kwa hiyo bangi, pombe na mirungi ambavyo havipo vyote havipo kwenye kundi la afyuni, hivi vina nature yake ya matibabu. Ndipo ambapo tunamhitaji msaikolojia, pia tunamhitaji social welfare, sawa kwa matibabu hayo. Kwa hiyo matibabu inategemea na nature ya dawa husika. Lakini pia nimesema kwamba baadhi ya watu wanajiuliza maswali kati ya mimi nikitumia leo, je, nimefikia uraibu? Kwanza uraibu ni tatizo la ubongo, sawa ambalo study au tafiti zinaonesha kati ya 3 hadi 4 wanaotumia dawa za kulevya leo hii, mmoja ndio ataibuka kuwa mraibu. Unaweza kuona kwamba kuna wengine wametumia wanaweza kuacha, lakini wale ambao wanashindwa kuacha ndio watu ambao wanahitaji kupata matibabu. Kwa hiyo kama kitengo tulianza kufanya kazi mnamo mwaka 2021 mwezi wa pili, ambapo kitengo kile kilianza na waraibu wachache tu kama 10, lakini sasa hivi tuna zaidi ya 600. Wewe unaona tatizo lilivyokuwa kubwa. Lakini pia ni waombe ambao wote ambao wana athari au wameathirika na changamoto hizi kuweza kufika, kuweza kutibiwa maeneo yale.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.